Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, MAULID KITENGE bwana ameweza kuandika hapa huu ni ujumbe ukiachilia mbali na video ambayo nimetoka kuletea ya DEBORA ambaye ni mwanamke wa MAULID KITENGE ambaye anakaa Marekani na ambaye jana Mange Kimambi aliweza kuibua sakata lao MAULID KITENGE pamoja na huyu mwanamke kwamba bwana sasa hivi wapo katika ugomvi mfarakano kati ya MAULID KITENGE pamoja na huyu DEBORA, na anasema kwamba Mange Kimambi kwamba MAULID KITENGE alikuwa anachukua pesa za huyu DEBORA na mraghai kimapenzi. Yaani maana yake ni kama DEBORA alikuwa akimhonga pesa nyingi sana MAULID KITENGE. Kwa hiyo sasa hivi Mange Kimambi akasema kwamba DEBORA she is fighting back. Kwamba DEBORA is fighting back ili kuweza kupata pesa zake ambazo alimpatia MAULID KITENGE enzi ambazo wako katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa DEBORA ameweza kukanusha kwamba yeye hakupeleka vitu hivyo kwa Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi kaposti miamara ambazo DEBORA alikuwa anamtumia MAULID KITENGE. Mange Kimambi kaposti cheti cha ndoa cha MAULID KITENGE pamoja na huyu DEBORA. Mange Kimambi pia kaposti barua ya huyu mwanamke DEBORA ambayo ameipeleka kwenye upande wa immigration, lakini pia ubalozi wa Tanzania Marekani. Kwa hiyo vyote hivyo ni dokumenti za siri sana binafsi ambazo mtu hawezi kuzipata hivi hivi pasipo kuletewa na mtu mmojawapo katika familia, au sio? Kwa sababu kitu kama cheti cha ndoa, miamara, barua ni vitu ambavyo kiukweli kuvipata mitandaoni huwezi ukavipata, kwa maana yake ni familia ndo imeleta hicho kitu. Kwa DEBORA ameweza kukanusha kwa sababu watu wengi waliweza kudai kwamba DEBORA ndo kapeleka vile vitu kwa Mange Kimambi kwa sababu sasa hivi wameachana na MAULID KITENGE, manake akataka sasa amzalilishe MAULID KITENGE kwa kutoa document kama hizo, lakini DEBORA amekanusha akasema yeye ni mwanamke ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye amesoma, ana akili, hawezi kukaa na kupeleka vitu kwa Mange Kimambi ili aweze kupata pesa. Pesa gani ambayo ataweza kulipwa ambayo yeye hana? Na kadai kwamba sasa hivi kuna mbinu nyingi za mtu kupata vitu kwa sababu tuko kwenye dunia ya utandawazi. Kwa hiyo anasema kwamba yeye hakuhusika na chochote kupeleka hizo vitu kwa Mange Kimambi kwa sababu ako na maisha yake, anajitambua na ana elimu. Lakini pia amedai kwamba kwa kitendo cha Mange Kimambi kuweza kutoa hizo personal document na kuziposti kwenye mitandao, basi anasema ameshafikisha shitaka lake kwa wanasheria wake, na sasa hivi Mange Kimambi atakabiliana na wanasheria ambao tayari wameshafikishiwa hizo tuhuma za Mange Kimambi kuposti vitu vya huyu DEBORA kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu DEBORA anadai kwamba ameshajaribu kweli kweli kumtafuta Mange Kimambi kuhusiana na kuvitoa hivyo vitu alivyoviposti, lakini ndo hivyo Mange Kimambi ameignore kumjibu DEBORA. Kwa hiyo DEBORA anasema kwamba wanasheria wake sasa hivi ndo atakaodili na Mange Kimambi. Sasa MAULID KITENGE bwana amekuja na kuposti hiyo video ya DEBORA, alafu na kuja na kuandika kwamba kufuatia taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu kocha mchezaji MAULID KITENGE, DEBORA ambaye ametajwa kuwa ndiye alizitoa taarifa hizo amekanusha taarifa hizo kuwa si yeye, sio za kweli bali ni za uongo na zenye lengo la kumchafua MAULID KITENGE. Kwenye video ambayo amekanusha taarifa hizo, DEBORA amesema kuwa hahusiki na taarifa hizo za uongo na wala si za kweli, bali watu wenye nia mbaya na wanaotaka kumchafua MAULID KITENGE. Unaona bwana, ndo watu ambao wanahusika na hizo kwamba Mange Kimambi ana nia ya kumchafua MAULID KITENGE kwa kutoa vitu kama hivyo. Unaona bwana. Sasa hapa nitakusogezea maoni ya watu mawili matatu tuweze kuona wanasema nini. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema du, ila sisi wanawake bwana mwalimu wetu kashakufa. Huyu akaja akasema pia kwamba toka anasema kafa toka karne ya 15. Huyu akaja akasema anajiulizaga sana jamani, Yakaja akasema kwamba kwamba hujapelekewa moto kisawasawa wewe. Anasema utatoa kile ulichonacho. Anasema kwamba MAULID KITENGE alijituma ndio maana anapewa zawadi. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba in short MAULID KITENGE na Oscar wanandoa za kuchuma wa mama Marekani jamani. Yakaja akasema wanawake wote walioko kwamba walioko macho mpaka sasa hivi nao ni wanaume wenzetu. Haya, chagueni majina. Yakaja akasema kwamba Mungu asante kwa kutuletea Mange Kimambi. Baba, ikikupendeza baba Mange Kimambi aishi miaka 150. Yakaja akasema hivyo Mange Kimambi, kuna ligi linakushindaga kweli. Ukiona kaipotezea ujue mhusika kaongea na Hamisa Mobetto. Eti kwamba ligi za Mange Kimambi ukitaka ziishe kwa usalama basi wewe ongea na Hamisa Mobetto. Then Hamisa Mobetto amcontact Mange Kimambi, then ndo ligi itaisha. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeona hii kaipini alafu kafunga comment. Unaona bwana kwamba of course kule kwa jamaa MAULID KITENGE ameposti alafu amefungia comment. Sasa kwamba alafu nimesikiliza mwanzo hadi mwisho, Maza hajakanusha chochote, alichokanusha ni kuwa yeye hajapeleka taarifa kwa Mange Kimambi. Unaona bwana. Huyu akaja akasema yani kuhonga amehonga, huduma ndo amesitisha. Yakaja akasema pia kwamba anasema ndio hapo niliposhangaa mie kama unaonewa kwa nini unazuia comment. Naona bwana kwamba watu wanasema MAULID KITENGE why azuie comment. Kwa nini azuie comment? Ndio hivyo amepost lakini amezuia comment. Hizi ni comment ambazo nakusomea kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.